Lakini baada ya kusema hayo, nimkaribishe kwanza katibu, atatoa salamu zake na yeye ataongea yake ili tumkaribishe Sangalaza aweze kumaliza hili zoezi.
CCM oye! Uchungu wa mwana. Niliposimama kujitambulisha nilisalimia salamu ya nyuma. Kwa majina naitwa Idi Muhaji Mvano, katibu wa Jumuiya ya Wazazi mkoa wa Dar es Salaam. Lakini kabla sijawa katibu wa wazazi wa mkoa, nilikuwa katibu wa Jumuiya ya Wazazi wilaya ya Ilala kwa miaka 3.5. Na kabla sijawa wilaya ya Ilala, nilikuwa katibu wa Jumuiya ya Wazazi katika mkoa wa Mwanza, ambako kule nilifanya kazi katika wilaya mbili. Na kabla ya kuwa Mwanza, nilikuwa katibu wa Jumuiya ya Wazazi katika mkoa wa Kagera kwenye wilaya moja inaitwa Karagwe. Lakini kituo changu cha kazi cha kwanza ilikuwa ni Shinyanga mjini. Kwa wajumbe wa mkutano mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam wananifahamu. 2019 nilikuwa katibu ambayo tuliandaa mkutano mkuu au kongamano lile la kitaifa katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere. Uratibu wa shughuli ile ilikuwa ni mimi. Lakini mkutano mkuu uliofanyika Natoko na huu wa mwisho ulifanyika Karimjee, katibu wa vikao hivyo nilikuwa mimi kama kaimu katibu kwa wenye kumbukumbu. Kwa hiyo si mgeni kwenye jumuiya ya wazazi, ni mgeni mwenyeji. Kwa hiyo nitaka nijitambulishe kwanza, fahamu background yangu. Waheshimiwa wazee wangu wa jumuiya ya wazazi wa wilaya yetu ya Ubungo, kwa maana ya majimbo mawili Ubungo na Kibaha, leo tumekuja na mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, tumekuja na zoezi la kuwahamasisha wanachama wa jumuiya ya wazazi kujisajili katika mfumo wa kielektroniki. La pili, tumekuja kuwahimiza sensa ya makazi, lakini vile vile kuna zoezi ambalo linaendelea la anwani za makazi. Tushirikiane na serikali kuhakikisha swala hilo linafanyika kwa utaratibu mzuri ili liwe na faida kwetu Chama cha Mapinduzi, lakini na serikali yetu katika kutimiza wajibu na kutekeleza majukumu yake ipasavyo. La tatu na la muhimu sana ni swala la uchaguzi. Mwaka huu kama tunavyofahamu ni mwaka wa uchaguzi ndani ya chama chetu, kwa maana ya chama na jumuiya zake zote tatu. Sasa kabla sijaenda huko, naomba nitoe pongezi kwa viongozi wa chama waliopo hapa. Nimeambiwa kuna mwenyekiti wa CCM wa kata. Mwenyekiti, naomba kata hii ya Manzese. Lakini vile vile nimemwona mjumbe wa sekretarieti na katibu wa vijana dada yangu Fatuma, utambulisho, naomba nitambue uwepo wako. Haya ni mashirikiano mazuri ya sekretarieti. Kuna katibu kata, nimeambiwa kuna katibu kata wa Chama cha Mapinduzi. Tunawashukuru sana viongozi wa chama wa eneo hili, katibu mwenezi na katibu kata wa CCM wa Ubungo, naye nimeambiwa yupo, na Saranga. Tunawashukuru sana viongozi wa Chama cha Mapinduzi ambao wao kwa namna moja ama nyingine wamekuja kutuunga mkono jumuiya ya wazazi. Tunawashukuru sana. Naomba hapo uniandikie wale viongozi ambao wameshirikiana na sisi kwa kata zao. Waheshimiwa wajumbe, ni jambo la fahari ukiona mzazi wako anakuunga mkono katika jambo wewe mtoto wake umelifanya la maendeleo. Ni jambo la fahari na jambo la kujivunia. Tuendelee kuwapa sapoti viongozi wetu wa chama, na tunaamini mtatupa sapoti na sisi, na kama walivyosema wenzangu kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi na hatutarajii majina au figisu za watu Itokee. Lakini naomba kabla sijaenda kwenye swala la usajili nigusie swala la Nongwa ambalo mjumbe wa kamati ya utekelezaji amegusia. Wajumbe wa jumuiya ya wazazi, tuna imani miongoni mwetu mwaka huu kuna ambao kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu watatoka kwenye jumuiya yetu ya wazazi, aidha watakwenda kwenye chama. Watakapokwenda kwenye chama, tusipigane shoti wenyewe kwa wenyewe, tusisemeane maneno mabaya, tuwasapoti waende, tusikabiliane ndimu. Viongozi tunaowachagua mwaka huu ndio watakaosimama 2024 wakati wa serikali za mtaa, lakini 2025 wakati wa uchaguzi mkuu. Sasa leo ukimkamlia ndimu ameshindwa au ameshinda, umemkamlia ndimu, Nongwa kwa mkoa huu huwa haiishi, atakusubiri 2024. Akikukosa atakusubiri 2025. Ile ukimwaga ugali mimi namwaga mboga. Kwa hiyo tusikabiliane ndimu. Wanachama wa jumuiya ya wazazi, tupendane, tushirikiane, tuhakikishe uchaguzi tunaufanya vizuri. Waheshimiwa viongozi, na kuja kwenye ajenda ambayo imenifanya nisimame hapa ni swala la usajili wa kielektroniki. Jumuiya ya wazazi wilaya ya Ubungo tuko nyuma kwenye usajili wa kielektroniki, na nina imani tulio wengi hatujahakiki kadi zetu kuona kama zimeingizwa kwenye ile kadi ya Chama cha Mapinduzi. Tulisajili kweli kadi ya Chama cha Mapinduzi, lakini taarifa zetu za jumuiya ya wazazi hazikuingia kwenye kadi ya CCM. Kwa hiyo ina maana taarifa zetu hazijaingizwa katika mfumo wa kielektroniki. Sasa cha kufanya, kila mwanachama aliyepo hapa anatakiwa kufanya ahakikishe wakati wale vijana anawaona wakusajili wameanza kushushwa kwenye kata zenu, na kuna viongozi wamepewa semina na imani, viongozi kwa maana ya makatibu wa kata mmepewa semina, makatibu wa kata mmepewa semina ya usajili au mpeleke vijana, mmepewa. Kwa hiyo wale vijana wanapokuja kwenye maeneo yenu, unakwenda na kadi zako mbili, anaangalia usajili wako, atakuta pengine umesajiliwa kadi ya Chama cha Mapinduzi, mwambie angalia na kadi yako ya wazazi, atakwambia haipo. Kwa hiyo ile ile kadi ya CCM ataingiza taarifa za kadi yako ya wazazi kwa majina yale yale na namba ya simu ile ile na ile namba ya kadi yako ambayo unasajilia pale, lakini control number ni hiyo moja, na utatakiwa ulipie 2400 kwenye mfumo, wewe mwenyewe kwa wakala ukalipie, usimpe yule kijana akulipie. Wewe mwenyewe control number yako unaiona pale, unakwenda kulipia. Ukishalipia itakuletea message kwamba ndugu Idi mfano umesajiliwa au umelipia ada kwa namba 123. Bahati mbaya kadi yangu sikuja nayo ya kielektroniki, lakini nimeshaipata kwa kufuata taratibu zote na nimeangalia nikakuta na makatibu wangu wa ngazi za wilaya wote tumesajiliwa katika mfumo wa kielektroniki. Na wenyeviti wetu tunaomba mjisajili katika mfumo wa kielektroniki. Na hata huko kwenye kata, huko viongozi mliopo, wenye viti shukeni, angalieni kama mmesajiliwa. Kama msajiliwa, isiwe tiketi ya kuja kuwafanya mkapoteza sifa. Mimi katibu naweza kuwa naelewa, lakini nikaamua nikuache tu kwa sababu aidha namna moja ama nyingine mwenyekiti wangu kuna mambo mimi na wewe yanakwenda ndivyo sivyo. Kwa hiyo nikakuacha ukawa kuingia. Kama huna kadi, kama sio mwanachama, unapoteza sifa za kugombea. Kwa hiyo ndugu zangu viongozi, kwa pamoja tujitokeze kwa wingi, twende kwenye maeneo yetu yote, vijana wanasajili na wengi wametoka UVCCM nadhani, katibu wa vijana, vijana wengi wametoka kwako wanasajili. Tulipita wiki iliyopita na ziara nyingine ambayo katibu wa mkoa anaendelea na kwenu ameshafanya juzi juzi majuzi, tukabidhi bado katibu wa mkoa
Kadi za kielektroniki bado.
bado, lakini kuna maeneo ambayo tayari ilizinduliwa Ilala wiki mbili zilizopita. Mimi kadi yangu nilipatia kwa Mjumbe wangu wa shina. Kwa hiyo ninayo. Kwa hiyo niwaombe na nyinyi sasa, taarifa tutakapotoka hapa tuhakikishe taarifa zetu zinaingia ili tusiweze kupoteza sifa. Lakini leo tuna ajenda ya uchaguzi ambayo itatolewa na Mwalimu Sangalaza. Kwa bahati nzuri au kwa bahati mbaya, maana mapenzi ya Mungu ni bahati nzuri, mimi katibu wenu nitaondoka nielekee kwenye mazishi. Kuna msiba ambao unanihusu kwa namna moja ama nyingine, natakiwa niushiriki msiba ule. Kwa hiyo nitaondoka nishiriki tukio la msiba, maana kazi ya CCM ni kazi ya kijamii, lakini kuna swala la msiba ni kazi ya familia. Ukikosekana kwenye msiba, kwa sisi tuliopo hapa nadhani tunajua, na hasa unaokugusa kwa namna moja ama nyingine, watasema amekalia hicho hicho, matokeo yake ile inakuwa ni laana, na mwisho wa siku wao ndio utawarudia. Kwa hiyo mimi naomba nirudishe maiki, lakini msisitizo tujisajili. Nirudishe maiki kwa aliyenikaribisha, tujisajili, na baada ya muda mfupi nitaondoka kwenye maeneo haya nikimwachia usukani mzee wetu mzee Sangalaza ili aweze kutoa ile elimu tuliyokuja nayo. Baada ya kusema machache haya, nawashukuruni sana kwa kunisikiliza. Karibuni sana kwenye ofisi zetu za mkoa kwa maana ya ushauri, lakini kwa maana ya majungu hatutopokea majungu, lakini ushauri na maelekezo tuko tayari kupokea wakati wowote. Namba yangu ya simu nitatoa kwa ajili ya ushauri, na naomba niitaje kwa wale ambao wako tayari: 0717